What's up guys, welcome back at my YouTube channel. Hope mko salama, mimi niko freshi tena sana. Now today I want us to talk about some of the top leaders who have shown interest in running for presidency come 2027. Now, the first guy is Fred Matiang'i, the former Interior Cabinet Secretary under the former President Uhuru Kenyatta, is preparing to return to the political arena with plans to run for the presidency in the 2027 elections. Remember that Fred Matiang'i also was in charge of the ICT and Education Ministry under Uhuru Kenyatta, na he earned a significant acclaim for his performance as a CS, and many Kenyans appreciated his effort in making sure that the government achieves its targets. The former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i has sought the services of a Canadian Robin firm Dickens and Madison for his campaign push towards the 2027 presidential elections. Remember that this is the same firm that pushed the win over Duma Boko, who has won the Botswana presidential elections. Now we have the other guy who is the Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, who has shown interest in running for the top seat under his political party. Na sai Kalonzo Musyoka anaendelea kutafuta marafiki sana sana, tumeona amekuwa akitembea sana sana pale the Mount Kenya region ya akitafuta the support, na tunaona that some of the leaders from that region wameonyesha interest ya kusupport Kalonzo Musyoka come 2027. Remember that he has been very very vocal na amekuwa tu akisimama sana sana na the Gen Z during the protest, na hajaingia pale kwa the Kenya Kwanza government, na alikuja akaachana na Raila Odinga, wakaachilia Raila Odinga akaingia pale na yeye akaachwa east side ya opposition. So Kalonzo Musyoka has also a high chance of winning this seat come 2027. We also have a former deputy president Rigathi Gachagua, who might also be on the ballot come 2027. Currently he is fighting to be or to clear his name on the allegation that led to his impeachment. Yeah, na kuna high chances that Rigathi Gachagua's name might be cleared. Then after that he might be running for the presidency come 2027. But tunaona that Rigathi Gachagua, kuna watu wanasema that ata combine with Stephen Kalonzo Musyoka, then that they will be pushing together. Now wakicombine itakuwa ni a very very big win to Stephen Kalonzo Musyoka if Rigathi Gachagua walks on his side, because Rigathi amekuwa tu very very vocal, na that's why William Ruto alimpick, because anajua kumobilize, na tumeona that watu wengi wa Mount Kenya region pia wana support Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua might come to Kalonzo Musyoka's side or he might run for this top seat to replace William Samoei Ruto. Now the other guy is the party leader of Inject, na wengi wetu tunamjua kama Morara Kebaso. Pia Morara Kebaso ameonyesha that yeye atakuwa kwa ballot come 2027. Ameweza kuwekelea hii post pale kwa his social media platform na inasema hivi, quote and quote, "I will run for president of the Republic of Kenya. My tribe is the youth of Kenya." So hiyo ndo post yenye aliweza kuweka pale kwa social media platforms na ni post yenye imeweza kupata a lot of reactions from Kenya. Remember that Morara Kebaso has been vocal for calling out government for many many projects which have not been complete, and that's why many Kenyans have been supporting him. Na amesema that atakuwa anakujia hii seat ya presidency come 2027. Yana hii supporters wamesema that wataweza kumshikilia mkono so that he might take this seat come 2027. Now the work will be on them to come up with their deputies, na hapa ndo sasa kazi itakuwa. Na you know that during the 2022 elections William Ruto had a very tough time in picking his deputy president because kulikuwa na Kithure Kindiki na we also had Rigathi Gachagua. And we saw that William Ruto ended up picking Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua aliweza kusaidia William Ruto sana ku come up with the voters ama kumobilize hizo votes na wakaweza kuwin hiyo seat. But tumeona that hawajakuwa na good working condition to an extent that Rigathi Gachagua akakuwa impeached. Then William Ruto ended up picking Kithure Kindiki as his deputy. But tunaona hapo during 2022 elections hakuweza kupick Kithure Kindiki.
Though many MPs who were on that meeting walipick Kithure Kindiki. Now, hii issue ya kupick a deputy president inakuanga very very crucial because a deputy president also plays a very big role when it comes to our top seat elections. Now, these four guys who might be on the ballot come 2027, pia wao watakuwa na a very very hard time in picking their deputies, but tumeona that sana sana wana focus much on the Mount Kenya region block because hiyo ni block iko na votes mingi sana, so that's where they will focus their energy on. Na tuko na one potential candidate who might be a deputy president choice for these four. And that guy is Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro. Remember that Ndindi Nyoro alikuwa supporter mkubwa sana wake William Samoei Ruto na aliweza kupusha for the Mount Kenya region to vote for William Samoei Ruto.
Tunapea our president na makamu wake, tunapea our president His Excellency William Ruto na makamu wake His Excellency Rigathi Gachagua, tunawapea full and total and unconditional support as a leader wa nation. Na mimi nasema wao wakikuwa pale mbele, wengine wetu wote mpaka Ndindi Nyoro, tukiongozwa na rais wetu William Ruto na makamu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi wengine wote hapa chini, sisi ni watu wa mkono wa wadosi wetu, na kazi yetu ni kuwashikilia kwa sababu tuko na nia na tuko na maono na tuko na plan ya kupeleka Kenya mbele na haswa kiuchumi, kwa sababu Kenya ikinawiri, Wakenya wote wanapata nafuu, na that is why we support our leaders. And in that regard, I want to assure you, as you even come to join even the president in taking Kenya forward, all of us as leaders in Kenya Kwanza, our focus is work. Our focus is delivery of service. Our focus is economic transformation of our country, Kenya. And our focus is that even as we grow our economy, we grow an inclusive economy. And in that regard, I want to assure you, Mheshimiwa Hasaka, mimi vile unakuwa rafiki yangu, wewe ningekwambia kwa manufaa zaidi, ukikuwa rafiki yangu na kuomba kwa heshima, pia ukubali ukuwe rafiki ya president wetu His Excellency William Ruto. Ukikuwa rafiki yangu pia na kuuliza kwa heshima, pia ukuwe rafiki ya rafiki yangu pia our deputy president Rigathi Gachagua na viongozi wengine wote, kwa sababu sisi we are a solid regime. We are united in delivery of service and we are totally focused, and our focus is in economic transformation of our country Kenya.
Now, huyo ni Ndindi Nyoro na hapo ni during the 2022 campaigns, na umesikia hapo venye alilobby the Mount Kenya region wakapea Rigathi Gachagua na William Ruto votes. So this is the same guy hao jamaa watakuwa wanamtafuta, na I can see that he might be a very good deputy for one of them because Ndindi Nyoro anakuanga focus sana na ni supporter mkubwa sana wake William Ruto, but sasa tumeona that hawako in good terms after the impeachment of Rigathi Gachagua. Remember that Ndindi Nyoro pia anakuanga anapendwa sana pale the Mount Kenya region, so it might be a choice for one of these guys, but hii ni just some kind of predictions, na tunaweza ona tu a lot of changes come 2027. Tunaweza ona tu coalitions being formed na any changes being formed when it comes to our political moving forward, because unajuanga tu Kenya kuna kuanga na hii issue ya kuform coalitions in that political parties zinakuja pamoja zinatengeneza a team, then after that they fight for this seat. So we will be just waiting to see, but Ndindi Nyoro will be a target for these guys who are looking for this a top a seat come 2027. Anyway, I don't know what's your take on this analysis. Thank you for watching. Subscribe, like, comment, share our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye.